Kila kukicha taarifa kemkem unazipata kwenye Habari 254. Niite Moses Dola na mwenzangu Naam, hii leo tunazama na kupiga mbizi katika kaunti ya Kisumu.
Fazul Halid.
Tunaangalia hali ya usalama katika Kisumu Town na tutapiga kurunzi dhabiti tuangalie ni hali gani ambayo imeweza kukumba wakazi wa kule Kisumu. Manake zile taarifa ambazo zimetokea katika siku za hivi majuzi ni kwamba vifo vingi sana vimeweza kuripotiwa na vifo hivi vinatokea kwa sababu ya hali potovu ya usalama. Mwenzangu Fazul,
Ya, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea katika gatuzi la Kisumu na ni vitu ambavyo vimekuwa vikipelekea watu kuanza kutilia shaka utendakazi wa asasi za kiusalama ndani ya gatuzi la Kisumu. Na kuna wengi ambao wamepoteza maisha, wengine wakapoteza kile ambacho tunachokita mali, na vile vile wengine pia wakapoteza imani kwa asasi za kiusalama, na kuna maswali ambayo wanajaribu kujiuliza kuhusiana na hiyo ishu nzima. Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako wewe kama jamaa ambaye ameshawahi kulia ndani ya gatuzi la Kisumu, mambo ikoje?
labda nikurekebishe tu, sio kama jamaa ambaye amewahi, maanake kule ni nyumbani hadi wa sasa, ni nyumbani hadi wa sasa.
Nyumbani.
Na
Naam.
labda tu niweze kuchora taswira tu kidogo ya matukio fanyika kule Kisumu. Wiki moja na nusu iliyopita, bawabu katika eneo la Fun Park, karibu na eneo la stage, karibu na Kisumu Girls pale Lake Primary, kuna jamaa ambaye ni mlinzi bawabu wa usiku. Waliweza kusema kutakuwa na udhibiti wa sekta ya bodaboda, manake inadaiwa kwamba wale wahalifu ambao wanaweza kusababisha headache katika Kisumu Town wanatumia bodaboda.
Naam.
Vile vile katika mkutano huo walisema kwamba kutakuwa na patrol nyingi tu zaidi za polisi, lakini kwa mtazamo wangu kama mwanahabari mpekuzi kidogo naona huo mkutano kidogo iligonga max nje. Kwamba kwa 1 hadi 10 kidogo waligonga kama 10 hivi. Kwa mtazamo wangu hili ni suala ambalo limewakera sana wakazi wa Kisumu, na personally nimeweza kumwandikia katibu wa usalama na nimeweza nani Daktari Raymond Omolo, na nimeweza kumwandikia waziri Kipchumba Murkomen katika masuala haya ambayo yanatagusana na usalama ama hali mbovu ya usalama katika kaunti ya Kisumu.
Aha. Aha.
Naam, katika barua yangu nilikuwa namueleza tu jinsi gani na matukio yale ambayo yameweza kuripotiwa katika kipindi cha siku 60 tu ndani ya Kisumu Town, na atakubaliana na mimi kwamba hata akituma kuangalia ripoti za maaskari wake wataona kwamba kweli huyu jamaa Moses Dola akona kauli ambayo kweli inahitaji kuangaliwa. Naam, kuna recommendations ambazo mimi nilikuwa nasema, sijui unajua mimi ni raia na japo mimi we are gatekeepers.
Yes.
Mimi recommendations zangu zilikuwa ni eneo kama limeweza kupata incidents kama hizi za utovu wa usalama, then ni rahisi tu sana ikuwe gazetted kama disturbed and dangerous areas. Na wakati inakuwa gazetted as disturbed and dangerous areas, inamaanisha basi pale kutakuwa na curfew.
Aha.
Wakati wanaweka curfew na walete kikosi maalum cha polisi. Sababu gani? Sikia vizuri, sababu gani ninatetea sana ama napigia upato sana kuletwa kwa kikosi mpya cha askari? Wale askari ambao wako Kisumu wameshindwa na kazi ambayo wanafaa kufanya.
Aha.
Wengine ni maembe mabovu. Nikisema maembe mabovu, wengine they are rotten.
Rotten mangoes.
They are rotten mangoes, they are rotten tomatoes in a crate. So wanaharibu kwa kushirikiana ama kutoa taarifa za kijasusi ama kushirikiana na hawa wahalifu.
Yes. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kuna wakati fulani wanavujisha taarifa kwa hao wahalifu.
Inakuwaje sehemu ambayo askari wametoka kufanya patrol dakika 20 inapigwa na tukio la uporaji.
Ujambazi.
Yeah, inakuwaje? So mimi nilikuwa nasema CS aweze kuleta kauli kwamba Kisumu town is a disturbed and dangerous area, waweke curfew kutoka saa 12 giza mpaka machweo, mafungua ng'ombe, ndio eh?
No.
Vile vile wale maafisa wa polisi ambao wanafanya kazi katika kaunti ya Kisumu waweze kupigwa transfer kuanzia regional commander hadi yule constable wa chini. Lakini hiyo tu inawezekana kama kuna a firm footing kwamba hii hali ni mbaya and we need to affect a change katika hali hiyo. Na because wakifanya transfer ya maofficers, walete maaskari wageni, then hata wale wakora kidogo watapata ugumu sana. Mwanzo wata retreat, na wale ambao hawata retreat, kama hawatapatikana na raia, watapatikana na askari. Naam.
Na ukicheki hii issue nzima ya mtu kukosa kuwajibika alafu baadaye anapigwa transfer, unaona ni kama unachukua embe bovu unalipeleka katika kreti mahala kuna maembe mazuri, alafu una expect a different result. Hawa ni watu ambao inafaa wawajibishwe kisheria, kwa maana wametwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa wananchi wamepata usalama na wameshindwa na kazi. Sasa hii ishu nzima ya mtu kukosa kuwajibika ama kufanya kazi mahala fulani alafu anahamishwa tena, anaweza kuwa amepelekwa kule sehemu za Central, Turkana ama even Western Kenya. Does it serve a purpose ile ambacho
No, it does not serve a purpose. Kumbuka kwamba huu ni mwaka wangu wa 20 kati ama ndani ya kuripoti visa vya uhalifu ama kufanya kazi kama mwanahabari mpekuzi. Na nimefanya kazi kwa ukaribu sana na maafisa wa vyeo tofauti katika idara ya usalama ndani ya Kenya.
No.
Na shida hii inatokea na moral. Kama hawa jamaa hawana morali ya kazi, basi inakuwa ni shida kubwa sana. Na motivation ya hawa watu, hawa maaskari kufanya kazi ni nini? Utapata mtu anasema, boss wangu amenituma kazi wakati mimi sifai kwenda, ama nimekosa leave, ama nimeletwa sehemu ambayo mimi naona haifai, na mimi at the end of the day mimi nimeandikiwa mshahara, nifanye kazi nisifanye kazi, shauri ya wale ambao wako pale. So yote tisa inarudi katika training manual na mtazamo wa ofisa wa polisi ambaye anafanya kazi.
No.
Anastahili kufanya kazi akijua kweli ile motto yao ni kwamba ni utumishi kwa wote, na anastahili fika kufanya utumishi kwa wote. Naam.
Tukikaribia kumalizia malizia, vipi unadhani ni mbinu zipi ambazo maafisa wa usalama ndani ya gatuzi la Kisumu wanaweza tumia kuwadhibiti wahalifu ndani ya gatuzi husika?
Naam, hali ya usalama inahitaji akili nyingi. Wakati nitakupa mfano, wakati umepanda mahindi na fuko wanakusumbua, basi inastahili uwe na akili zaidi ya fuko. So kuna mbinu kizungu inasema overt and covert.
Overt and covert.
Overt and covert operations.
Kumaanisha nini sasa hii?
Kumaanisha kwamba kuna zile mbinu wanaweka juu ya meza, wanaweka wazi kwamba sisi tunafanya hivi, na kuna ile mbinu ambayo wanafanya covert, chini ya meza. Alimradi the end justifies the mean na usalama uweze kupatikana. Naam.
Mbali na hayo,
Mbali na hayo, lazima askari watashirikiana na raia, manake
ndio wanaita, ndio sasa hiyo ndio sasa wanaita community policing ama ni ipi hiyo?
ile community policing kidogo pia nitasema ni kama imezembea, manake imekuwa kigezo cha ku extort watu pesa. Manake mimi nikiwa mzee kijiji ama nimewekwa katika ile community policing, wewe kidogo unafanya uhalifu ama unauza chang'aa kitu kama unaona zile ile town ya Kisumu illicit brews kama chang'aa ni bangi, hizo ni nyingi. So wakati kuna community policing ambayo imefeli, kwamba mimi badala ya kuchukua taarifa hii nipeleke sehemu ambayo inastahili ndio iweze kufanyiwa kazi, mimi nasema hapana, kama Fazul anauza bangi mimi nitakula kutoka kwa Fazul. So wewe utakuwa unanipa kitu kidogo, mimi taarifa Sifikishi kule. So hiyo barabara ikishajifunga, tuseme kijana wa mtu ni mhalifu ambaye anafahamika, lakini wewe ndio unafahamu na hujapeleka hiyo taarifa mbele unavyostahili kupeleka, itakuwa ni shida kubwa sana, manake askari watakuwa wanatazama nje, yet shida iko ndani.
No.
Naam.
Dola, ungetwikwa jukumu la kuhakikisha kuwa tuko na usalama ndani ya gatuzi la Kisumu, nini ungefanya tofauti?
Number one, regional commander angesimama Mandera. Disciplinary transfer, manake wamefeli. Yule ofisa mdogo ambaye kwa kizungu tunamuita constable, katika station zote wote wangekuwa wamepigwa transfer waende maeneo tofauti. Lakini sasa wajua there's a problem wakati mtu ambaye amefeli, kama vile umesema, amefeli kufanya shughuli ama kauli ile jukumu ambayo anafaa kufanya, amefeli
Anapigwa transfer apeleke tena uzembe wake mahala fulani.
ndio. So hiyo inakuwa inaleta issue. Kitu ambacho mimi ningeweza kufanya, maanake katika police standing orders kuna disciplinary action. So kama wewe mlikuwa mnafaa kusimamia usalama, mmekosa kudhibiti usalama, kuna sheria ama vipengee vya sheria katika police standing orders hizi ambazo naweza nikafuata. Na kama ni orderly room, orderly room ni kama mahakama ya kotini. Unashtakiwa alafu inakuwa funzo kwako wewe kwamba uko kazini na uko na majukumu fika ambayo unastahili kufanya. So swali ambalo umeuliza kama ningetwikwa jukumu la kudhibiti hali ya usalama ndani ya kaunti na town ya Kisumu, mimi kwanza ningeweza kuleta another standby force katika kila police station, lete kama watu 20 ama watu 10 kila police station. Then wale ambao wako pale wapigwe transfer wote ama warudi training. Naam.
Kwa hiyo we unafagiria tu hii issue nzima ya mtu kupigwa transfer, hakuna kuwajibishwa.
Okay, nimesema vizuri kwamba kuna vijipengee vya sheria ambapo kama umefeli kufanya wajibu wako, then kuna vipengee vya sheria ambavyo vinastahili tufuatilie na tukushtaki ama uweze kushtakiwa. So kama ningekuwa na jukumu, ningekuwa nimeshtaki maaskari wengi tu sana. Naam.
Unadhani what is making them be reluctant in declaring Kisumu a disturbed area?
I think Kenya na society nyingi tu za Kiafrika tuko na ile approach ya wacha tungoje ifike hapo. Wacha tungoje ifike hapo. So wakati itafika hapo it will be too bad.
Testing waters.
Wacha tuingize guu letu kwanza tuone kama maji ni ya moto ama ni maji baridi. So hiyo approach ya testing waters ni mbaya sana, na I think vile vile inastahili tu kwamba mtu awajibike tu. Akiwajibika mtu ambaye anastahili kudhibiti usalama, hakutakuwa na issue. Of course lazima kutakuwa na issues za insecurity kidogo, but haitafikia kwamba hali ya upotovu wa usalama imefikia, tuseme, naweza nikasema katika Kisumu County ama Kisumu Town, I think iko zaidi ya 70%. Unajua hiyo iko na bearing, manake wewe unafanya kazi town lazima urudi mapema nyumbani. Haya, yule ambaye anafanya kazi town ako na biashara lazima idhibiti kwa kuweka walinzi. Yule mlinzi amewekwa pale, maisha yake yako hatarini, manake wamechinjwa wengi, wamekuwa target.
Wamekuwa target.
Na kuna maeneo nasema hivi ndio wale ambao wakazi wa Kisumu waweze kuelewa kwamba yale maeneo ambayo tajika ni kama vile Mamboleo, Kawosh, Kondele, Manyatta, Arena, Milimani, Obunga, Usaid, Okore, Tom Mboya, Nyalenda, wapi tena, Tido.
Kwa hiyo
Tuseme tu ni ukiangalia town na umeshataja vijiji ama maeneo zaidi ya 10 katika tauni moja, basi hiyo inakuonyesha tu kwamba hali ya usalama katika the entire town basi ni mbaya zaidi.
Kwa nini sasa hali ya utovu wa usalama uko katika hizo sehemu ambazo umezitaja?
Wapo vijana wanajiita Dimbo Gang, na hii Dimbo Gang wamekuwa wakifanya masihara katika town ya Kisumu.
Dimbo Gang.
Manake hii Dimbo kuna kachuma Kuna kipande cha chuma ambacho wanakitumia. So wewe kama umesubama, wakiingia nyumbani kwako wanakugonga sehemu ya nyuma kwenye kisogo, kisha unazima. Na wale ambao wamepitia visa vya Dimbo Gang, wapo wale ambao wameweza kupoteza maisha na wapo wale ambao wameponyoka, lakini wako na bad memories about yale ambayo walipitia. Manake wataingia nyumbani kwako usiku wa manane, watapora nyumbani kwako mchana, hawaogopi. So inastahili pia askari wabadilishe mbinu na kidogo waongeze ukali. Wakiongeza katika wanakubaliwa kutumia reasonable force. So ikibidi ifikie kwamba wanatumia reasonable force, watumie. Ikibidi kwamba wana employ investigative ujanja wa kufanya uchunguzi, wajue fulani ni mhalifu, wamshike, wamtie korokoroni na apelekwe mahakamani, the better. Maanake naamini kwamba taifa lina mwongozo wa kisheria na mtu yote yule ambaye anakwaruzana na sheria apitishwe katika huo huo mkondo wa sheria ambao yeye alikuwa anakwaruza. Naam.
Bana, umekulia Kisumu.
Kweli.
Ningependa kujua uhusiano uliopo kati ya maafisa wa polisi ama asasi za kiusalama na umma ya wakaaji wa Kisumu.
Askari kufikia sasa, kile ambacho nitakwambia, wapo na uhusiano ambao si mwema sana. Maanake kuna zile sehemu ambapo gari la askari likitokea utasikia wankuja Wakijaluo jogobiro. Naam. Na kuna zile sehemu wewe ukijulikana kwamba fulani ni rafiki yako na wewe rafiki yako ni askari, basi wewe unakuwa adui. So those are things that the police service inastahili ku work on very hard ndio waweze kudhibiti umma na waweze kudhibiti information. Manake policing is about information, na hali ya usalama inahitaji information kwenda kurudi, kwenda kurudi. Hiyo tu ndio jinsi ama mbinu mwafaka ya kuweza kudhibiti hali ya usalama. Naam.
Sasa umesema wahusika wakuu katika vitengo vya usalama humu nchini, Wizara ya Usalama wa Ndani na waziri husika na vile vile PS, ni kama wanajaribu kupima kina cha bahari kwa kutumia miguu miwili. Wanasubiri hadi watu wafe ndio wapate ile nafasi ya kudeclare Kisumu a disturbed area.
Kwa kauli yangu nitasema hivyo manake I think ni tarehe 30 niliweza kumwandikia Waziri Kipchumba Murkomen, na katika hiyo hiyo siku, katika huo muda pia nikaweza kumwandikia Daktari Raymond Omolo. Na hawa ni viongozi na hawa ni wafanyikazi wa serikali ambao vile vile wapo kwenye mitandao ya kijamii. Na wakati wanaposti pale kwenye mitandao ya kijamii na wewe uposti na umtag, basi inamaanisha kwamba yeye akipost anaona alichokipost, na ukimtaja anaona umemtaja, na ukituma barua rasmi kupitia barua pepe inastahili anapata. Lakini inakuwaje wanakaa kimya? Inakuwaje wanapata taarifa za kijasusi? Maanake kila siku jioni ama kila siku asubuhi, nimekuambia ujasusi ni mambo na taarifa kwenda kurudi, kwenda kurudi.
Naam.
Kila siku wanapata taarifa kwamba Kisumu kumefanyika hivi, Nyalenda kumefanyika hivi, unaona? So inastahili kwamba wakati wanapata taarifa kama hizi wana act on that bit of information na wanaweza kuidhibiti. So kama katibu ananyamaza ama kama CS ananyamaza, inamaanisha kwamba huu mtiririko wa information huenda ikawa haifiki. Naam.
Okay. Ebana, usisahau kutufuatilia kwa ukaribu zaidi ni angalau upate uhondo zaidi kuhusu vitu ambavyo vinafanyika nchini Kenya. Napata nafasi ya kusemezana na mmoja wa wanahabari lukuki kutoka nchini Kenya ambaye pia amekulia ndani ya gatuzi la Kisumu. Kwa hiyo hapa amenidisia mengi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya gatuzi la Kisumu, na natumai asasi za kiusalama na wahusika wakuu, Wizara ya Usalama wa Ndani ikiongozwa na Kipchumba Murkomen na PS ambaye anajulikana kama Daktari Raymond Omolo watawajibika kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi ndani ya gatuzi la Kisumu. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii usisahau kutufuatilia Fazul Halid, Bonga Tube Media, Moses Dola na vitu kama hivyo. Ukifika pale hakikisha kuwa umesubscribe, umelike, umeshare, alafu baadaye pia ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani usisahau kuwajuza wana kuhusiana na vitu ambavyo tunavifanya, vile vikorombozo vyote ambavyo tunaviweka kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Shukran jiddan, marhab habib, tunawapenda zaidi.